Ili tufikie haya malengo, tunahitaji nguvu ya pamoja. Sisi katika sekta ya afya peke yetu hatuwezi, tunahitaji mashirikiano. Ndio maana tumeitana hapa kamati ya afya ya msingi. Ni jukumu letu kuhamasishana katika jamii kwa ngazi mbalimbali, huko kwenye vijiji, kwenye wilaya, ili kuunganisha nguvu ya pamoja tufikie malengo yaliyokusudiwa.
Hakikisheni mnaratibu vizuri usimamizi wa kampeni hii na mhakikishe tunafikia lengo la uchanjaji. Tusichanje chini ya 100% kwa sababu watoto tunao, tumeshawainisha tunaotaka tuwafikie. Haitakuwa vizuri tukachanja kwa 99% hata pointi 9, hiyo hapana. Lazima tufike 100%. Lakini lingine, fedha zilizotengwa kwa ajili ya kampeni hii zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Ndugu zangu mlioko hapa, sisi sote tunajua hii chanjo ya polio sio chanjo mpya, ni chanjo ambayo ipo. Sisi wote tulioko hapa tulishapata hii chanjo. Kwa hiyo naamini tukitumia uweledi wetu vizuri, tukitoa hamasa vizuri kwa wananchi, hususan wale ambao wako maeneo ya ndani kabisa, wataelewa hii chanjo na hawatakuwa na ugumu ama hatutakuwa na kipingamizi kikubwa kwenye hii chanjo, kwa sababu sio jambo geni.
Mpanda Manispaa imepokea chanjo kutoka ofisi ya mkoa dozi za 60,000 ambazo tunatarajia kuchanja watoto 44,289, lengo la Mpanda Manispaa. Pamoja na kupokea chanjo, pia tumepokea na vifaa vya mafomu na vitu vingine kwa ajili ya documentation. Jumla ya fedha ambazo zinatarajiwa kutumika katika kufanikisha zoezi la chanjo Mpanda Manispaa ni shilingi 115,731,263, ambapo kati ya hizi 108,632,000 zinafadhiliwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Kiasi cha shilingi 7,099,263 zinafadhiliwa na watu wa UNICEF.
Tumepokea kiasi cha dozi 70,000 wakati wa zoezi litakachohusika kipindi chote.